Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya IHEFU, ambapo Yanga wameweza kulipa kisasi mbele ya klabu ya soka ya IHEFU. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga umeweza kupendezwa na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata mbele ya klabu ya soka ya IHEFU, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia siku ya leo katika mechi ya Yanga dhidi ya IHEFU. Fahamu katika kipindi cha kwanza dakika ya 9 kupitia kwa Pacome Zouzoua akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza. Lakini bao la pili la Yanga limeweza kufungwa katika dakika 30 kupitia kwa Mudathir Yahya Abbas mara baada ya kupokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Stephane Aziz Ki. Mpaka half time Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza kwa magoli 2-0. Katika kipindi cha pili dakika 68 kupitia kwa Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye alikuwa bora sana katika kipindi cha kwanza, basi dakika 68 akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Pacome Zouzoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu na ni bao lake la 12 katika ligi kuu ya NBC. Lakini dakika ya 83 kupitia kwa mwamba Augustine Okrah ambaye alitokea benchi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 4 akipokea pasi safi iliyopigwa na Stephane Aziz Ki. Lakini dakika 85 kupitia kwa Max Nzengeli Mpia akipokea pasi safi iliyopigwa na Joseph Guede akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la 5, na tunaona Yanga wakaendelea kufanya msako mkali katika lango la klabu ya soka ya IHEFU. Kwa hiyo leo mwamba Aziz Ki amehusika katika magoli 4 akifunga bao moja na kutoa asisti ya magoli 3. Na mpaka mwamuzi wakati alipopuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanikiwa kuifunga klabu ya soka ya IHEFU magoli 5-0. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara Yanga wameweza kujiongezea alama 3. Kwa sasa wamecheza mechi 18 wakiwa na alama 49 kileleni. Nafasi ya pili ni Azam Football Club ambao wamecheza mechi 20 wakiwa na alama 44. Katika nafasi ya tatu ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi 17 akiwa na pointi 39. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya Yanga na Simba ni alama 10, lakini Yanga amemzidi Simba mchezo mmoja. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga na IHEFU kumalizika na Yanga kushinda bao 5-0 kupitia Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost bango likionyesha timu ya soka ya Simba ilivyofungwa mabao 5-1, kisha Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu, akaandika hivi: tupo on fire na tupo on the table kwa mbali, Yanga hii hata aje Man City tunawalamba dada deki. Yes, sio IHEFU tu, hata nyie makolo tuliwakanda 5. NB kama wao wameuza na nyie mlituuzia ngapi? Huyo ni Haji Sunday Manara kwa upande mwingine akijaribu kuzungumzia ushindi ambao Yanga wameweza kupata mbele ya IHEFU na kuposti kwamba na kusema kwamba kama IHEFU inasemekana wameuza mechi, basi kwa upande mwingine na zile 5 ambazo Simba walifungwa na Yanga wao waliuzia wapi mechi? Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa hiki ambacho amekisema Manara. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.